Dakika chache zilizopita hapa nilizungumzia juu ya matatizo na madhaifu yaliyopo pale klabu ya Simba kwa kuyaelezea mambo machache ambayo nilielezea kwa mawanda mapana kwenye ile video iliyopita, lakini hivi sasa tumsikilize mchambuzi wa michezo wa pale EFM na izungumzia Sports HQ ya EFM, na hapa si mwingine huyu ni Jemedari Saidi, mmoja kati ya wachambuzi nguli ambao wamefanya kazi katika tasnia ya michezo kwa muda mrefu sana. Aliwahi pia kuwa kiongozi wa TFF na alichezea Young Africans, alichezea pia Pamba na African Sports enzi hizo za nyuma, na leo anaelezea juu ya changamoto kubwa ambazo wako nazo Simba Sports Club ndani ya misimu hii michache ambayo wamekuwa na wakipitia wakati mgumu, wamekuwa wakipitia mengi magumu, na moja kati ya kitu ambacho Jemedari Said anakizungumza ama udhaifu ambao upo pale klabu ya Simba, kitu kikubwa hasa ambacho yeye anakizungumzia ni juu ya scout mbovu ya usajili wa klabu ya Simba, ya wachezaji wa klabu ya Simba. Simba imekosa scouting nzuri, imekosa idara ambayo inafanya kazi ya kusajili wachezaji, idara ambayo inafanya kazi ya kuwafuatilia wachezaji wa kimataifa, hususan wachezaji wengi wa kimataifa ambao wamekuwa wakisajiliwa Simba Sports Club wameonyesha kufeli au kutoa kile ambacho pengine mashabiki wengi na wapenzi wengi wa mpira walitarajia kitoke kutoka kwao. Na hii tu ni kutokana na namna ambavyo hiyo scouting management imekuwa ikifanya kazi ambayo si ya uhakika. Wamekosa uhakika, wanakosa kufanya research ambazo zinaweza zikawa zinayosaidia Simba kwa namna moja ama nyingine. Na hili ni tatizo tu sio kwa upande wa Simba Sports Club. Yeye anasema kwamba hili ni tatizo takriban vilabu vingi barani Afrika vimekuwa vikisajili wachezaji kimihamko, na of course ni kutokana na pia la wakati mwingine mifuko ama bajeti walizonazo haziwafanyi wasajili wachezaji ambao wako kwenye competition ama wako kwenye ubora wa hali ya juu. Na hapana shaka ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kinarudisha nyuma maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania, kinarudisha nyuma mpira wa miguu, kwa maana vingi ambavyo vinatakiwa vifanyike kwa gharama kubwa sana. Pesa nyingi inahitajika itumike ili kuweza pengine kupata wachezaji wazuri zaidi. Sasa tunarejea kwenye upande wa Simba Sports Club, licha ya kuwa na scouting mbovu, lakini pia bajeti ya mfuko wa Simba ikoje? Mara nyingi ni kiasi cha fedha ambacho kinazungumzwa tu mdomoni na rais huyo wa heshima ama mmiliki huyo wa Simba ambaye ni Mo Dewji. Yeye mara nyingi amekuwa tu akizungumza juu ya kiasi cha fedha ambacho anapanga kwa kutumia kwenye usajili, lakini uhalisia ni kwamba si kiasi halisi ambacho kinatoka katika kusajili wachezaji. Ni vitu ambavyo vinazungumza theoretically na kwenye swala la implementation, kwa maana ya utekelezaji, si vile ambavyo watu wanategemea vitekelezwe na watu wapate matunda ama watu wa harvest ama wa believe kwenye kitu fulani, imekuwa ni tofauti sana. Na hiki ni kitu kibaya, ni kitu kibaya kwa maana tayari unawapumbaza wachezaji wa mashabiki, unafanya watu ambao wanaofuatilia mpira waonekane labda ni watu ambao hawako timilifu, hawajitambui, wakati kila mmoja anafahamu mchezo wa mpira sasa hivi jinsi.